Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa hifadhi zote kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss, vile vile mume wake na Diva the Boss, lakini sasa hivi naambiwa tayari vikombe vimeshagongana kwenye kabati, ndoa haipo tena. Na Diva the Boss usiku wa kuamkia leo ameamua kuondoka rasmi kabisa, ameamua kujiondoa kwenye ile ndoa na anajuta kweli kweli, anajuta kwa yote ambayo ameweza kufanyiwa na huyu mwanaume. Anasema kwamba ukimwangalia mwanaume jinsi alivyo na matendo yake ni vitu viwili tofauti. Yaani Diva anakuambia mwanaume huyu yupo kwa ajili ya umaarufu na pesa kwa wanawake, hasa Diva the Boss. Na Diva anakuambia amejitahidi sana. Kila siku alikuwa akiamka saa 11 alfajiri, anamwandalia chakula mwanamume wake, halafu anafanya vitu vingine, vitu kama vile anamwandalia nguo na kila kitu. Amejitahidi sana kumtunza mwanaume huyu, lakini mwanaume alikuwa hatunziki. Na anasema kwamba anajuta sana kwa wale watu ambao wanakwenda kufanyiwa dua na huyu mwanaume, kwa sababu akiwalisia anaonekana ni shehe kweli kweli, lakini matendo yake hayaendani na ushehe. Yaani ushehe ambao tunakuwa tunauona kwenye kanzu na matendo yake ni vitu viwili tofauti. Ni baada ya Diva the Boss kuwa ameandika ujumbe wa pili, Mange Kimambi akawa amekuja hapa kucomment akimwonea huruma kweli kweli ndugu yake Diva the Boss kwa kitendo ambacho amefanyiwa na huyu mwanaume. Lakini Mange Kimambi ashaye kuelezea kitambo sana kwamba huyu sio mwanaume na huyu mwanaume hamtofika popote. Huyu mwanaume anatafuta umaarufu, huyu mwanaume ameshatelekeza wanawake wengi. Kwa hiyo wewe Diva endelea tu kumshikilia, lakini ukweli ni kwamba hautaweza kudumu na huyu mwanaume. Mange Kimambi aliyasema kitambo, toka tu kipindi kile ambacho Diva the Boss alikuwa amefunga ndoa na huyu Sheikh Abdulrazak Salum, lakini yametimia hatimaye. Sasa Diva the Boss aliweza kuandika ujumbe unasema kwamba wanaofanyiwa dua na wewe naonea huruma sana, huruma sana. I feel very sorry for them. Kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayoposti, hizo so called dua Sheikh Abdulrazak, huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila you do anything for money. Not only that, una roho ya ajabu sijawahi kuona. Yani I have a lot to share. I will share everything. I know everything and I will share one by one. Hata Diamond Platnumz hajawahi hisi nilikuwa nakuja kwenye kipindi moyo ukiwa na maumivu mengi. Very professional, nilifanya show nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I'm going to do it sababu I never wanted my work life to be affected with maisha yangu binafsi. Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu huyu aliyeniona wakati na kanyaga chupa tumepata ajali, upone wewe, mimi nitibiwe. Baadaye nilihangaika usiku kucha natafuta hela to pay hospital bills. Kila mtu alikukimbia na kukutenga, but I was there for you. Yani ulivyo na matendo yako Mungu tu ndo anajua. Mwanadada Mange Kimambi akawa amekuja akamwambia Diva the Boss, pole sana shoga yangu, bora uje Mange Kimambi hapo funguke tu. Our offer ni 2 million hadi 3 million, ila ufunguke kweli kweli everything, na yeye tunampa same offer. Manake Diva the Boss anaambiwa na Mange Kimambi, pole sana shoga yangu, ni bora aende Mange Kimambi app akafunguke yote, akaongee yote, anapewa ofa ya 2 million hadi 3 million, ila ufunguke kweli kweli na kila kitu kitakuwa safi safi. Lakini pia hiyo hiyo pesa ambayo anapewa Diva the Boss, Mange Kimambi anakwambia anampatia pia na huyo Sheikh Abdulrazak. Ni hela nyingi kiukweli. Mimi kama mimi nafunguka, sitaongea tu vingine vya uongo, sio lazima niongee ukweli, taongea vingine vya uongo. Wasema jamani, Mange Kimambi hii ni fursa kweli kweli. Wasema kwamba Mange Kimambi, wewe dada upo kazini, naomba uchafuzi wa hali ya hewa muda si mrefu uhusike. Nyie mahela yote hayo mimi nisingevunga, ningeenda kuongea kila kitu. Yaani nipewe pesa zote hizo milioni 3 alafu nikae kimya. Wasema kwamba Mange Kimambi unavyojua kuchangamkia fursa, mpale wewe haya na mimi nipe laki nifunguke, nilivyomfumania ex wangu Damange, naomba basi hiyo laki moja tu inanitosha mimi kufunguka yote.
Mange, mimi nataka kufunguka ya kwangu, kumbe ni hela ndefu hivyo. Wasa kwamba du, jamani Diva the Boss, chukua hapa pesa sasa kwa Mange Kimambi. Usiache hela, chukua pesa. Najua unaumia kwa sasa, lakini naomba usiache hii pesa, ufunguke tu. Wasa kwamba jamani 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 Diva the Boss, pole sana. Nadhani zungumzia changamoto zenu binafsi na sisi na si kuhusisha ukaribu wake na Mungu wake. Imani hakuna ajuaye mahusiano ya mtu na Mungu wake, maana ni binafsi sana. Alafu Instagram imekuwa suluhisho la matatizo. Kabla ya kumhukumu, je, wewe ulikuwa mkamilifu? Shida kubwa sana ya mastaa wanaleta ustaa ndani ya nyumba. Unatakiwa kubehave kama mke. Ustaa ndani ya nyumba huharibu familia. Kosoa vyote, lakini achana na Mungu. Allah anayemwabudu yeye anamjua. Ndivyo unakosea sana. Kama kweli unasema unamwachia Mungu, basi usimtangaze Insta huyu mwanaume. Yote ambayo tokea yameshatokea. Haina haja ya kuanza kutangazana kwenye mtandao ya kijamii. Sasa Diva, punguza Kiingereza, andika Kiswahili tutakuelewa tu. Da, maisha ya mtandao bwana. Kuna siku we Diva ulikuwa unaumwa kichwa, eti huyu bwana kachukua pesa akawa anakutupia kichwani, hapo hapo ukapona. Zile pesa kwa hiyo hazikuwa zake, zilikuwa ni zako. Mkaona mtumize sisi wana Insta kwa kuaminisha kwamba mume wako ana pesa na anakupatia pesa, kumbe wapi? Wasema this is how world maisha mapenzi yalivyo, makes around kujua sana mambo, si kwamba eti ndio utaweza kudumu na mwanaume wako. Maskini wa Mungu, mambo ni mengi, mambo ni fire. Pole sana Diva the Boss kwa yote ambayo unapitia, yote ambayo unapitia, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi kweli kweli. Naona Diva ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, mambo yalikuwa ni fire, mambo yalikuwa ni mengi vya kutosha. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe comment hapo chini panel, lakini kama mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kutoka dai ndipo Mola akijalia. See you once usimi kwa taarifa za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once usimi kwa info zaidi.